Yeah, so guys, inasemekana kwamba Generation Z, the Gen Zs, the great Gen Zs, hawa ni vijana ambao ama hii ni generation ambayo huyu ni mtu atamtasimama hivi wanaona kwambia ni aje, mimi sitaki kitu fulani na nataka kitu fulani. Una get? Like ikifika ni kwa decision making, hawa sio wanakuanga wamejitambua. Like Gen Z ikifika ni kwa decision making, mtu atakupeleka hivi hivi hivi, hapana. Anakwambia straight to the point, anakwambia ni aje, mimi nataka kufanya kitu fulani na ni hivyo, ama mimi nataka kuenda mahali fulani na ikuwe hivi na hivi na hivi ndio nataka, sawa sawa. But tell me why, juzi tu kulikuwa na ude fulani anaitwa Rono alisema
No, like, I feel like marriage hubamba mafala. Like, no, and no, it's not like that. It's just ndivyo.
marriage ubamba mafala, sawa sawa. Kuna hii clip ingine hapa huyu dem anasema ni aje, yeye anataka kuchanuliwa, like anataka kujua ni design gani wasee wanatumia ili kuingia kwa marriage.
Today I have a question to my fellow sisters or anyone. Eh? Ladies, kwani by the time a man tells you you wanna marry you, kwani mnakuanga mmewafanyia nini? I mean, mnakuanga mmewafikisha kilele gani? Niambieni tu, walai nitafanya. 'Cause yo, kwani wait, ama ni mimi niko na tabia mbaya? 'Cause mnakuanga mmewashikaje? I mean, mnakuanga I mean, kwani kama ni pombe niliacha, mambo ya dunia, yani anyway, sawa.
Anataka kujua yani ni design gani wasee wanatumia ndio wanaikuwa kwa ndoa, juu anataka kuolewa. Like anasema mpaka amechange behavior zake, sawa sawa. Na again kuna huyu mde mwenye anasema ni aje now
Wanaume msikubali kulipa mahari. Usikubali kulipa mahari. Hiyo mahari kwanza ni ya nini? Wanafaa kuelezea kwa nini unalipa mahari. Mbona wewe ulipiwi mahari? Hata wewe umetoka kwa wazazi wako. Wazazi wako wamekusomesha. Mbona wewe haulipiwi mahari lakini wewe unafaa kulipa mahari ati juu msichana amesomeshwa? Kwani wewe hujasomeshwa huko kwenyu? Wazazi wako wamekusomesha, mbona wewe ulipiwi mahari sasa? To make matters worse, wewe ndo unaenda kulisha huyu msichana for the rest of her life. Na bado unaambiwa mlipe kwa nini sasa? Unajua lazima tu confirm vitu zingine vizuri sana. Usikubali kulipa mahari. Waambie hata mimi nimetoka kwetu, hata wazazi wangu wamenilea, hata mimi mnafaa kunilipia.
madem hawafai kuwa wanalipiwa mahari, sawa sawa. Madem hawafai kuwa wanalipiwa mahari. Anauliza mbona walipiwa mahari? Kwa sababu pia mwenye anamuoa ni anaenda kuishi naye, in fact ni anaenda kulipa kila kitu kwa hiyo kufanya kila kitu kwa hiyo marriage. So stick to the channel kupeleke na mtaratara. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare. Make sure umesubscribe by the way. So kuna huyu dem hapa alisema vizuri sana, yeye kitu ambaye anataka kufanya ni kuingia kwa ndoa. Hataki story ingine, unaget? Yeye anataka tu kuingia kwa marriage, like hiyo ndio inamsumbua roho yake sana. Akiingia kwa marriage atasettle. Kama ni pombe aliwacha kitambo sana. Now marriage, kulingana na marriage kuanzia kitambo, marriage ni ile design yenyewe at least unakutana na msee from nowhere, hujui ametoka wapi, mnakutana, mnajenga familia, mnapanga 1 2 3, maisha inaendelea sawa sawa. Mnapanga as long as okay, bora mmeelewana, mnaelewana, huyu akisema B, wewe unasema A, inaelewa, like mnasongesha life. Na ndio maana marriage ilikuwepo kuanzia kitambo na bado iko, licha ya kuwa Rono anasema marriage hubamba mafala, but huyu dem amesema ni aje, mimi nataka kusaidiwa at least niingie kwa marriage. Okay, wacha nijaribu niingie kwa hii marriage, hata kama inabamba mafala, wacha nijaribu nione ikinishinda, okay ni sawa, okay ni sawa. Yeye alisema mpaka nimeacha tei by the way. So hii ni generation yenyewe, huyu anataka hii, huyu anataka hii na huyu anataka hii, na kila mmoja anasimama kwa msimamo wake. Ama labda wengine nyota yao imefungwa, ama huyu dem mwenye anasema amejaribu kuingia kwa ndoa imeshindikana, maybe nyota imezimwa. By the way, kuna watu wanazimiwa nyota ya life, so anafaa kuangalia vizuri ni nini imefanyika na life yake, ama yeah, ajiangalie vizuri sana polepole. So niwaulize swali, ni ukweli venye huyu demu amesema ama ni aje? Because Kuna huyu jamaa alisema hapo, kuna hawa mademu wanashindanga wamesema ni aje. Najua umewahi kutana na hii video mahali ambayo inasema
Wanaume, wanaume nyinyi ni
Baba yako, babu yako, bwana yako, ndugu yako na mjomba yako. Sawa.
Mi mwanaume zinibeba ujinga. Wanaume wote ni maumbwa.
Babako atabweka saa ngapi?
Sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days.
Sawa sawa. So kuna huyu demu amesema vizuri sana, madem hawafai kulipiwa mahari. Sawa, madem hawafai kulipiwa mahari. Kulingana na wewe sijui unasemaje, lakini kulingana na mimi, okay, huyu demu amesema vizuri sana, madem hawafai kulipiwa mahari kwa sababu huyu ni mtu mwenye wewe umemchukua kutoka kwao. Sawa sawa, ni wewe unakuja kuishi na yeye. Msikose kusubscribe kwa sababu ya hii, by the way. Huyu ni mtu mwenye umemchukua kutoka kwao, sawa, umemleta kuishi na yeye, si ndio? So huyu ni mtu mwenye utakuwa unamprovidea kila siku. Sawa sawa, huyu ni mtu mwenye utakuwa unamprovidea. Kama ni watoto, labda ni wewe utakuwa una provide as a man. Sawa sawa, una provide as a man. Ni atakuja kukula chakula hapo kwao, sio mimi nimesema, ni huyu dem amesema, by the way, ni huyu dem amesema.
Mahari. Usikubali kulipa mahari. Hiyo mahari kwanza ni ya nini? Wanafaa kuelezea kwa nini unalipa mahari. Mbona wewe ulipiwi mahari? Hata wewe umetoka kwa wazazi wako.
Ni huyu dem amesema, mimi nasema kitu cha amesema. So najaribu tu kuambia kitu cha amesema. Akasema vizuri sana, huyu ni mtu mwenye atakuja kuishi kwako, akule chakula yako kila wakati, kila siku. So faida gani ya kumpatia mahari? Ati yo sijui mtu anapatiana 2 million dowry, sijui 500,000 dowry ya nini? Kwa sababu ati juu msee amesomeshwa. Huyu dem akaendelea akasema vizuri sana, haina haja ya kupatia mdem, ya kulipia mdem mahari, kwa sababu huyu mdem ati juu amesomesha kwao, sasa anafaa kulipiwa mahari. Dem akaendelea akasema, okay, mimi nasema kitu amesema. Dem akaendelea akasema ni aje, mimi kama huyu dem amesomeshwa, si pia umesomeshwa kwao? In fact nyinyi wote mmesomeshwa na ni wewe, huyu anakuja kuishi na wewe, si ati unaenda kuishi huko. Sasa kama ni wewe unafaa kuenda kuishi huko, ni wewe unafaa kuenda na mahari. Sawa sawa. Ni huyu dem amesema, tafadhali mimi sina ubaya. So kulingana na huyu dem anasema sio fair na si sawa wanaume kuwa wanalipa mahari. Una get? But kuna hawa viongozi wa dini pia wanasema lazima mdem alipiwe mahari.
Nazungumza wale waliotoa. Achana na nyie mnaoishi na watoto wa watu bila kulipa chochote. Hata kama huna ng'ombe, huna mbuzi, si wapelekee paka. Wapelekee paka, father in law na mother in law. Usipende vitu vya bure bure. Nawaambiaga watu siku zote, vya bure vina gharama. Waulize wanaume wanaoishi na wanawake wasiowalipia mahari. Unaishi na mtoto wa watu hujamlipia mahari, huna sauti. Ukitaka maji ya moto unazunguka.
Jambo la kwanza, mwanamke anayeolewa mahari ni haki yake.
Naam.
Ile siku anapoolewa ni haki yake ya kudai mahari.
Naam.
Kwanza ana haki hata ya kumwambia mumewe, hii ni starehe ya ndoa, sikupi mpaka unilipe mahari.
Same same day. Naam.
Umesikia vizuri sana, una get? So mahari ni lazima, but inafaa kukua at least na explanation. Sijakataza msee kulipa mahari, mimi najaribu tu kufikiria kama venye najaribu tu kuwapatia mawazo ya udem pia. Unajua kila mtu na mawazo yake, kila mtu na fikira zake. So kulipa mahari, yes, kulingana na dini tofauti tofauti ni lazima. Kuna wakati yenye madem, kuna madini zenye ni mademu wanakuja na mahari, sawa sawa, na kuna dini zenye ni wanaume wanapeana mahari. So kwenye itakupata we changamuka nayo na ikue venye inakuwa sawa, kwa sababu bora mahari imeingia, inamaanisha wewe ni mtia, like ni kama wana kuexchange, sawa sawa, mnafanya barter trade. Sasa wewe umetupatia hii na sisi tumekupatia hii. Unaona, unasikia viongozi wa dini wenye wanasema like marriage iko hivyo na hivyo ndio inafaa kukua.
Sawa sawa. Wachana na Rono anasema marriage hubamba mafala. Yenye wewe unadhania maybe inabamba mafala ama inakaaje, kuna watu wanaitaka. Unaona? Ndio maana wanasemanga hauwezi jua umuhimu wa kitu ama maana ya kitu kama bado uko nayo. Lakini ukishaipoteza ndio unajua umuhimu wake. So huyu demu anataka kuingia kwa marriage. Rono anasema marriage unabamba mafala, unaona? So like okay, the world is cooked, eh? Kuna huyu anasema watu wasilipiwe mahari, so ni Gen Z. So na Gen Z, kuelewa Gen Z, kuelewa Gen Z ni hivyo, ni mtu ako straightforward, sawa sawa, na unajua si watu hawafikiri same. So mwenye amesema marriage ubamba mafala, yeye amebaki na uamuzi wake, yeye ameamua marriage na bamba mafala, na ni hivyo, mimi mtu hawezi ni convince, sawa sawa. Huyu mwenye amesema yeye anataka kuingia kwa marriage ni hivyo, mimi nataka bwana na nataka kuolewa, mimi nimekuwa msichana mzuri, nataka tu ndoa, sawa sawa. Yeye hataki kukua convinced. Na huyu mwenye amesema pia mahari haifai mademu hafai kulipiwa mahari, yeye pia hiyo ni msimamo wake, but yeye ni dem, so sijui kama yeye atataka kulipiwa ama. Hiyo ndio nilikuwa nayo guys, make sure umesubscribe kwa channel, make sure at least umesubscribe, at least ufike pale. Adios.